Kila mwaka tarehe 15 mwezi wa tatu, maadhimisho ya siku ya usingizi duniani hufanyika. Tukio hili la kimataifa linaangazia umuhimu wa usingizi na athari zake za kina kwa ustawi wetu wa kiakili na kimwili. Kauli mbiu mwaka huu ni kulala bora kwa afya bora ya akili. Siku ya usingizi duniani ya mwaka huu inalenga kuongeza ufahamu kuhusu jukumu muhimu la usingizi bora katika kudumisha afya bora ya akili. Usingizi mara nyingi haudhaminiwi katika jamii ya kisasa inayoendelea haraka, ambapo tija na ufanisi hupewa kipaumbele badala ya kupumzika. Hata hivyo, utafiti unaonyesha mara kwa mara kwamba usingizi ni muhimu kwa afya kwa ujumla na utendaji kazi. Uhusiano kati ya usingizi na afya ya akili ni ya kina na yenye vipengele vingi. Uchunguzi umeonyesha kuwa ukosefu wa usingizi wa kutosha unaweza kuchangia masuala mbalimbali ya afya ya akili, ikiwa ni pamoja na wasiwasi, unyogofu na dhiki. Tunapokosa usingizi wa kutosha, uwezo wa ubongo wetu wa kudhibiti hisia huathiriwa na hivyo kusababisha kuongezeka kwa viwango vya kubadilika badilika kwa hisia na ugumu wa kukabiliana na changamoto za kila siku. Ukosefu wa usingizi wa kudumu pia umehusishwa na kuongezeka kwa hatari ya kupata matatizo ya akili na kuzidisha hali zilizopo za afya ya akili. Usingizi bora huruhusu ubongo kuunganisha kumbukumbu, kuchakata miemko na kuongeza nguvu kwa siku zinazokuja. Kwa kustawisha mazoezi ya kulala yenye afya, watu binafsi wanaweza kudhibiti mafadhaiko vizuri zaidi, kupunguza dalili ya wasiwasi na unyogofu na kustawisha hisia kubwa ya furaha na kutosheka kwa ujumla. Kwa hivyo, ni nini kinachojumuisha tabia nzuri ya kulala? Huanza kwa kuweka ratiba thabiti ya kulala inayolenga kulala kwa saa 7 hadi 8 kwa siku kwa watu wazima. Kuunda ratiba ya kupumzika wakati wa kulala kunaweza kuashiria mwili kwamba ni wakati wa kupumzika, iwe ni pamoja na kusoma, kuoga na kufanya mazoezi. Kuzuia kukaribia skrini, hasa simu au runinga au kompyuta kabla ya kulala kunaweza pia kuboresha ubora wa usingizi kwa kuhimiza utengenezaji wa melatoni, homoni inayodhibiti mizunguko ya kulala na kuamka. Kwa kuboresha mazingira ya usingizi, watu binafsi wanaweza kupunguza usumbufu wa kuongeza nafasi za kupata usingizi wa kuregesha. Katika siku ya usingizi, hebu tutafakari juu ya umuhimu wa kulala kwa msingi wa afya bora ya akili. Kwa kutambua kutegemeana kwa usingizi na ustawi wa akili, tunaweza kuchukua hatua za haraka ili kutanguliza usingizi wetu na kusaidia wengine kufanya vivyo hivyo. Kwa kutambua kutegemeana kwa usingizi na ustawi wa akili, tunaweza kuchukua hatua za haraka ili kutanguliza usingizi wetu na kusaidia wengine kufanya hivyo hivyo. Kwa pamoja, tufanye kazi kuelekea ulimwengu ambapo kila mtu ana fursa ya kufanyia uwezo na kuregesha usingizi wa usiku mwema, na ambapo afya njema ya akili inatambuliwa kuwa msingi muhimu wa afya njema na furaha kwa ujumla. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua.